Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Naam, tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini pia usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu popote pale ulipo. Wanasema siku zote unapokuwa unazungumza ama unafanya vitendo, kumbuka kuwa na akiba maneno, lakini pia kuwa na kumbukumbu ya kesho itakuwaje baada ya kitendo fulani unachokifanya. Moja kati ya watu ambao wamekuwa na mdomo wa kuzungumza sana, lakini mara nyingi ukimweka matatizoni ni Mwijaku bwana. Lakini pia hata baadhi ya vitendo vyake huo hujikuta vikimuingiza katika matatizo mara baada ya kuvitenda. Hii ni issue mbaya na ni mbaya sana by the way. Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo twende mbele turudi nyuma vikuja kumgharimu sana ni maneno yake. Hivi karibuni alikuwa anakabiliwa na kesi ambayo ilitangazwa kwamba ana kesi ya kujibu mara baada ya kusambaza picha za utupu ama picha chafu katika mtandao ya kijamii, kesi ambayo ilikuwa inamkabili tangu muda mrefu, lakini wiki iliyopita ilijulikana wazi kwamba ana kesi ya kujibu, hivyo muda wowote bwana anatakiwa kufika mahakamani kwenye kujibu kesi hiyo. Sasa ni kama mambo yamezidi kuwa mabaya kwa upande wake, kamatika vibaya sana. Unajua wanasema hakuna jambo ambalo huwa halina mwisho, hakuna ubaya wowote usioisha, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vilizungumzwa kutokana na hiyo kesi ni kwamba ni yule binti ambaye alimfanyia jambo hilo alijisikia vibaya sana, lakini pia alikuwa katika hali ngumu. Even though saizi naye tunamuona anaendelea na maisha yake, ameshakuwa tuseme amekuwa healed, japo anasema hapendagi kuzungumzia hilo swala na kamwe hajawahi kulisahau, hapendi kulizungumzia kwa sababu lipo katika mikono ya sheria. Sasa sambamba na hiyo bado bwana, kupitia maneno yake Mwijaku tunajua pia sambamba na hilo alimzungumzia ama alimsema vibaya sana Maua Sama kwamba hawezi kupika na amefikishiwa taarifa kwamba hajui kupika. Lakini mbali na hiyo pia mara baada ya Maua Sama kumwalika siku ya wanawake duniani kwamba uje ushuhudie uone je naweza kupika ama sijui, na akamtajia location. Lakini bado pia Mwijaku alisema sijui anajikuta nani, hata bora angekuwa mzuri, hana uzuri wowote na anafanya vitu kaa hivi. So ikawa ni issue kubwa sana kwamba huyu Mwijaku ni nani? Kwa nini anasema watu vibaya? Sasa Maua Sama naye ni moja kati ya watu ambao wamemkamatisha vilivyo Mwijaku. Yaani ukisikia kukamatwa, kakamatikwa kisawasawa. Moja kati ya vitu ambavyo amekamatika kirahisi ndugu yetu Mwijaku ni ile kauli yake aliyokuwa anaisema, I mean huyu Maua Sama hajui kupika, hawezi kupika na stuff kama hizo. Sasa akamwalika bwana, na yeye mwenyewe akahudhuria hiyo party ambayo alimwalika Maua Sama. Sikia alichokisema hapa, tutajua Mwijaku ni mtu wa namna gani.
Hayo mambo hayo. Maua huyo hatimaye leo amenifunga mdomo. Kachumbari, Maua umenifunga mdomo, umenifunga mdomo Maua, umenifunga mdomo. Maua kapika kanifunga mdomo.
Mimi jiblandi.
Huyo jibladi Maua kanifunga mdomo leo. Asante. Kuna pilipili hapa, kuna pilipili hoho, kuna nini, kuna nini pilipili.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi, mambo ni mengi, muda mchache.
Onyeshe kule, onyeshe njoo.
Jikoni jamani, jikoni mnasema Maua hajui kupika. Maua anapika vitu vingine vibichi hivi hapa.
Shishi akasome. Dadangu Shishi akasome.
Shishi akafanya nini? Shishi akasome. Bwana Maua akaamua kunifunga mdomo. Mtoto mtamu, mtoto mkeke, mtoto mkeke.
Wewe bana.
Mlosema Maua hajui kupika, mambo hayo, mambo hayo, mambo hayo. Mambo hayo. Maua huyo hatimaye leo amenifunga mdomo.
Yes, hiyo ni video ambayo kweli mwamba alienda pamoja na kuongea kwamba hawezi akahudhuria, sijui Maua anajifanya nani, alienda bwana. Ni video ambayo ameiweka ikimuonyesha akifurahia msosi ambao ameuandaa Maua hapa, kachumbari moja matata, pilipili, matunda, nyama za kutosha za kuchomwa, lakini pia za kukaangwa, kiepe cha kutosha. So ilikuwa ni msosi mkubwa. Na caption alisema mliosema Maua Sama hajui kupika, mje hapa, mtoto wa kike kapika kachumbari tu, hivi vingine amepika mume wake mtarajiwa. So akazidi kucomment. Sasa kwenye comment zake watu wengi wamemsema kwamba uroho utakuja kukuua Mwijaku, acha uroho, maana kilichokupeleka hapo ni uroho tu wa kula. Lakini sambamba na hilo, Mwijaku ni moja kati ya watu ambao wamekuwa akimsifia sana mke wake, na hata hivyo alimposti pia alimsifia sana Wema Sepetu. Sikia tena hapa.
Tayari kuingia kwenye ndoa, yuko tayari kuingia kwenye ndoa. I'm so proud of you. Really? Umejiandaje sasa kuingia kwenye ndoa? Maanake ndoa anasema vitu viwili vinawashinda watu.
Ndoa haina kujiandaa.
Kuna kujiandaa kupika, alafu uwe na muda na mwanaume. Umejiandaa kupika?
Vitu vyote vya ndoa kakangu mimi ninavyo.
Na mume unautenga?
Ah, jamani.
Uko tayari kuwaacha baadhi ya marafiki ukae na mume?
Vyote.
Uko tayari? Tanzania Sweetheart yuko tayari. Yupo kwa kakake. Tanzania Sweetheart Wema Abraham Sepetu Sepetu, mtoto ambaye yuko tayari kuingia. Mimi nimefurahi kwanza, nimesikia uko tayari kuingia kwenye ndoa. Yuko tayari kuingia kwenye ndoa.
Yes, huyo ni Mwijaku bwana, bado anaendelea, lakini huyo akamsindikizia na caption ndefu sana. Anasema mwanafalsafa Francis Bacon alipata kusema umri unaonekana kuwa bora katika vitu vinne. Kuni za zamani ni bora kwa kuwashia moto, mvinyo wa kale ni mtamu kuunywa, marafiki wa muda mrefu ndio wanaostahili kuaminiwa, waandishi wakongwe ndio hupaswa kusomwa. Lakini wengine wanasema ukomavu wa kweli upo kwenye maneno yako na sio umri wako. Hizo kauli zote zinambeba Wema Sepetu. Anasema kauli ya kusema yuko tayari kupunguza baadhi ya marafiki endapo ataingia kwenye ndoa imenipa taswira kubwa kwake. Kupitia kauli yake Wema Sepetu, nimekumbuka kuwa kwenye encyclopedia ya ujana na maisha ya mitandao ya kijamii kuna definition ya mwanamke mzuri. Mwanamke mzuri ni yule anayependa na kuheshimu, yule ndiye mwanamke mzuri. Kwa definition hii, mwanamke huyu anamsifia hadharani na kumtoa kasoro chumbani. Makeup makes a woman better and breakup makes a man better. So hiyo ni issue ambayo alikizungumza Mwijaku na anaendelea kumsifia pia Wema Sepetu. Issue kubwa ambayo watu wengi wameisema ni kwamba ni kwa nini amekuwa akiwasema vibaya wanawake, lakini pia akishughulikia ama akijihusisha na shughuli zao ama akikaribia maeneo yao. Hapa wengi wanahusisha na issue ambayo alimsema Maua Sama kwamba anajiona ni mzuri, sijui anajikuta nani na stuff kama hizo. Aliandika hivyo kabisa kwa sababu aliweka video ambayo ilionyesha Maua Sama amesema kabisa, ali mention kabisa Mwijaku na kumwambia we kaka, jamani inatosha, unamaanisha mapishi gani haya, na kutumia location uje kwangu for breakfast dinner tarehe 8 Mei Mother's Day, mwage mkeo. Na alichokijibu Mwijaku akaandika caption akaandika kwamba jamani, Maua Sama sijui anajiona nani kwa kweli. Lo, ungekuwa mzuri tungekoma kwa kweli. Kupika hujui, kuvaa bado pia. Unahitaji maombi. Lakini huyo huyo ndiye aliyemwalika na yeye akaenda na kusifia kile alichokikuta, huku pia akisema vingine vyote amepika mume wake. So watu wengi wakamwakia hapo kwamba kinachompeleka ama kinachompa shida bwana Mwijaku ni uroho na tamaa ya kula, inaweza ikamfikisha pabaya zaidi. Lakini wakati mwingine wanasema ni vema atambue zaidi thamani ya watu. Lakini sehemu ambayo amepongezwa zaidi bwana ni namna ambavyo ameivalia njuga issue ya Royal Tour. Amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamelivalia kidete kabisa, amekuwa mstari wa mbele kupambania na stuff kama hizo. Hii ni Hatua TV, mimi naitwa David Mwaktalu bwana, nifuate Instagram kwa jina hilo hilo la David Mwaktalu, lakini pia unaweza kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii kama Hatua TV, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.